E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika itachezeshwa leo, huku vilabu vitano pekee ndivyo havitoanza hatua ya awali. Vilabu hivyo ni Ahly ya kule nchini Misri, Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini, Petro de Luanda ya kule Angola, TP Englebert Mazembe ya DR Congo. Hizo ni baadhi ya vilabu ambavyo havitoanzia hatua ya awali, huku Dar es Salaam Young Africa ikianzia hatua ya awali, na ndio hiyo itachezeshwa leo kule nchini Misri. Kwa hali ilivyo, Dar es Salaam Young Africa na Pyramids ya nchini Misri watapangwa na timu zilizopo katika poti ya kwanza. Miongoni mwa timu hizo ni Azam FC, JKU na nyingine ni Vita Al Ata Olta, lakini pia na Gor Mahia, APR, Dekadaya Sports Club, Villa El Merreikh ya Sudani Kusini, Commercial Bank ya Ethiopia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Pyramid kucheza na Azam FC au Dar es Salaam Young Africa kucheza na Azam au JKU kucheza na Young Africans. Hivyo ni baadhi ya vilabu ambavyo huenda vikakutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika draw hiyo ambayo itachezeshwa leo kule nchini Misri. Lakini pia katika draw hiyo Simba ambayo inacheza shirikisho barani Afrika yenyewe haitoanzia hatua ya awali, kwa maana yenyewe itaenda moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Dar es Salaam Young Africa katika ligi ya mabingwa barani Afrika yenyewe ikianzia hatua ya awali kabla ya kwenda kucheza makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni hali iliyopo na kila kitu kitakuwa sawa na kila timu itajua nani inaenda kukutana naye katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia na kwa upande wa shirikisho Coastal Union naye atajua nani anaenda kukutana naye katika hatua hiyo. Nini maoni yako kwa namna hali itakavyokuwa? Je, Yanga ikutana na Azam itakuwaje? JKU au na timu nyingine au Pyramid akutana na Azam, nini hasa kitaenda kutokea? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.